Unaacha kumpa Mungu nafasi aseme na wewe, utoke mahali ulipo uende mahali pengine. Unatoa nafasi kwa mambo ambayo hayana faida katika ufalme na maisha yako mwenyewe. Mtu anaweza akaamua tu kulala asubuhi. Ah, unajua leo acha nilale. Huku mchana analala njaa. Si yani jamani, jamani. Watu wamefungwa vifungo mpaka kwenye kidole kidogo cha mguu. Yaani unalala, unaacha kumtafuta Mungu wakati baada ya kuamka huna chakula. Si bora upande mlimani umtake Mungu kwamba Baba, mimi ni chombo chako na kudhihirisha wewe popote ninapopita.
Amen.
Kuna siri kubwa pia ya kujitambua. Semeni amina. Kuna siri kubwa ya kujitambua. Sio kitu kidogo wewe kuitwa mlokole. Sio kitu cha lele mama mimi na wewe kuitwa watu wa Mungu. Sio kitu kidogo. Je, maisha yako yana demonstrate, yanadhihirisha kwamba huyu mtu wa Mungu anayeitwa mtu wa Mungu ana ukweli ndani yake kwamba hapa huyu ni mtu wa Mungu? Maana kile tunachokitafuta kupitia kwa ajili ya Mungu kutupa kupitia yeye tuna ushuhuda. Mungu huwa anatenda, Mungu huwa yupo kupitia yeye.
Amina.
Sasa Mungu hajakuthibitisha bado, watu wanakusikitikia hata wa dunia. Yaani watu wa dunia wanakusikitikia. Pole sana, muombe tu Mungu wako. Ila wameanza na pole. Wewe unazembea. Dunia inakuangalia kabisa kwamba bado hujakaa vizuri na Mungu wako, zama. Inakwambia pole, muombe. Dunia inamwamini yule unayemwamini. Alafu sasa badala ya wewe kumtafuta kwa kina, unakuwa na excuse nyingi, unamkimbia kimbia, unamkimbia kimbia, unamkimbia. Sasa Mungu atakuamini vipi kuwekeza kwako? Mungu anatafuta watu walio na furaha kutembea pamoja na yeye.
Amina.
Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Nimeshakula nusu saa. Neno la Mungu linasisitiza. Ukisoma andiko tulilosoma la Warumi sura ile ya 12, na ukisoma andiko hili tumikieni Bwana kwa furaha, Zaburi 100 mstari wa 2, utaelewa neno la Mungu linatoa msisitizo kujitoa kwa hiari kama vyombo vya ibada. Mtu wa Mungu kumtumikia Mungu hatutumiki tu, ni lazima ukubali kuwa chombo cha Bwana kwa ajili ya ibada.
Amen. Amen.
Si uandike. Ni lazima ukubali kwamba mimi ni chombo cha ibada. Ukishatambua ni chombo cha ibada, hutazuilia chochote. Mungu anapokutaka utajiachilia. Siku za leo jamani, Mungu atusaidie kanisa.
Amina.
Yaani siku za leo unamwambia mtu inua mkono, anainua mkono. Yaani hapo anaabudu. Tusimame watumishi wa Mungu. Yaani ndio kwanza anakaa. Usinitanie. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu, mpigie Bwana magoti, mwabudu. Ibada inaendelea. Watu wanapomoka, yeye anakalia kiti. Sikiliza, jitoe kwa Mungu. Jimimine. Usijisaze. Ibada hizi kuna watu wanazitafuta. Mimi dada yangu anaumwa. Jumapili niliwaambia anaendelea vizuri. Lakini nilipotoka hapa, nilipotoka kwenye ibada nikaenda kumuona. Nilipofika pale nilimkuta na hali mbaya sana. Mpaka nikashangaa, shetani, haya mahubiri yaache. Nikakuta na hali mbaya sana, hawezi hata kuongea. Nikaomba pale. Nikaomba pale. Mungu ni mwaminifu. Anaendelea vizuri.
Mshukuru Mungu, majira nilionayo mimi yasitokee maishani mwangu. Natamani kwenda kanisani lakini siwezi tena, na sijui kama nitaenda kanisani tena. Unanielewa? Nikamwambia utaenda kanisani. Sasa kuna neema we unayo, kuna nafasi we unayo. Unapoingia hekaluni, toa mwili wako mwendee Bwana. Semeni amina, acheni kunikodolea macho. Bwana asifiwe. Punga mkono hivi. Nenda miguuni pa Bwana, jimimine. Mungu anaongea kwenye maeneo hayo, watu wanapojiachilia, watumishi wa Mungu. Mungu anajifunua, Mungu anatamani moyo. Bwana asifiwe. Hivi mguse jirani yako, mwambie wewe unajielewa kweli? Mbona hata useme amina? Mwambie pole kwa swali hili. Jamani, Bwana asifiwe. Leo kaka yangu